Bana, kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize amepost hivi. Amepost ile post ambayo inaonyesha kwamba atafanya show Mwanza, na akawa amesindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: Mwanza, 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 nisikilizeni kwa makini, kuna mabadiliko ya venue kidogo. Nasikia kuna chimbo jipya hapo mjini linaitwa Elevate. Tuelewane, Elevate. Lipo pale Malaika Hoteli hapo jijini Mwanza. Sisi ni nani hasa mpaka tusihamishie ili balaa la burudani hapo, maana itakuwa uzinduzi juu ya uzinduzi. Let's go in the club tour. Akawa ameweka tarehe 29 mwezi wa kwanza 2021 Mwanza, akawa ameandika Elevate, akaandika tarehe 31 mwezi wa kwanza 2021 Kahama African Lounge, tarehe 3 mwezi wa pili 2021 Shinyanga Level 1, afu akawa amemalizia na emoji ya tembo. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti mtu mzima Harmonize ya Monenga Jeshi Tembo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram mapema hii leo. In case you don't know, Harmonize ya Monenga Jeshi Tembo anatamba na ngoma yake Anajikosha. Bana, Anajikosha ilipanda katika mtandao wa YouTube siku ya Ijumaa, na inabidi ifahamike kabisa kwamba imepata likes 26,000, imepata dislike 1800, lakini imepata viewers 698,000, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Harmonize ya Monenga Jeshi Tembo ambayo ina subscribers milioni 2.2, lakini YouTube channel mtu mzima Harmonize ina jumla ya viewers, yani jumla ya video zote ambazo Harmonize amewahi kupandisha katika channel yake zimepata viewers milioni 509, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Na najua unafahamu kabisa kwamba ni ngoma gani ambazo zimeweza kumzuia Harmonize asiweze kushika namba 2 na namba 1 on trending, kutokana kwamba this time around ngoma yake Anajikosha imebaki namba 3 on trending. Namba 2 amekaa mtu mzima Alikiba Alikay for Lel, wengi wakipenda kumuita King Kiba, ambaye amekaa na ngoma yake ya Infidele. Ngoma hii amemaliza siku 5 katika mtandao wa YouTube, imetazamwa na watu milioni 1.6, imekaa namba 2 on trending, imepata likes 50,000 na dislike 1700, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya Kings Music ambayo iko chini ya mtu mzima Alikiba Alikay for Lel ambayo ina zaidi ya subscribers 468,000. Lakini hivyo namba 1 ameshika mwanadada ZUCHUU all the way from Wasafi. ZUCHUU ngoma yake ya Sukari imemaliza siku 3 katika mtandao wa YouTube, lakini imepata viewers 987,000, lakini imepata likes 27,000 na dislike 1400, ikiwa imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima ZUCHUU ambayo ina zaidi ya subscribers 685,000. Na najua unapenda kufahamu kwamba ni vitu gani ambavyo vinaendelea kwa mtu mzima Harmonize, wengi tukimfahamu kama Rajabu Abdulkahar kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengi tunamfahamu kama Tembo Jeshi na majina mengi kibao. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize mapema hii leo amepost picha ya mwanadada Angela. Tunafahamu kabisa kwamba Angela ni moja kati ya wadada ambao Harmonize this time around ameamua kusimamia kazi zake, lakini hajatuambia kama atamsaini KONDEGANG au la, lakini ameandika hivi. Baada ya kuwa amepost picha ya mwanadada Angela aliandika hivi: niliuambia moyo wangu kwamba siwezi ona kipaji cha huyu dada kinateketea eti kwa sababu tu ana ulemavu ambao amebarikiwa na Mungu, ambaye kazi yake haina makosa na hajawahi kukosea na hakuna mwenye haki ya kukosoa. Iwe kwenye jua, mvua, nitahakikisha kipaji chake kinawafikia. Mtaamua ninyi kumuunga mkono au la. Nimemshirikisha kwenye wimbo wangu wa kwanza kabisa mwaka 2021. It's worldwide sound. Nina imani itamfungulia milango mingi na kuifikia ndoto aliyoikimbilia kiujasiri na kujiamini bila kujali mapungufu ama ulemavu aliyotunukiwa na Mungu. Huenda ingekuwa sababu ya kukata tamaa, na ukizingatia ni mtoto wa kike. Tafadhali sema neno moja la kumtakia safari njema katika kukimbilia ndoto yake iliyo moyoni. Akawa ametag Angela TZ, akasema photo, akamtag Bernard Atilio ambaye ndo mpiga picha ambaye amempiga picha mtu mzima Harmonize pamoja na mwanadada Angela. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around mwanadada Angela tunategemea aonekane katika video mpya ya Harmonize, ambapo Harmonize amesema huu ndo wimbo wake wa kwanza 2021 na itakuwa ni bonge la hit kama ambavyo amesema, na atamtumia mwanadada Wanjela, itakuwa ni featuring, yani ni Harmonize featuring Anjella. Let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen kati ya mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo akikutana na mdada ambaye ana tatizo la miguu, lakini Harmonize kama Harmonize ameamua kuweza kumsaidia na kuweza kumweka kwenye ramani ya muziki hapa Bongo. Bana, dana nyingi zinaendelea kwa upande wa Diamond Platnumz, King Sioze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi tukimfahamu kama Nasibu Abdul kwa majina ambayo alipewa na wazazi wake, lakini wengi tunamfahamu kama Managing Director wa Wasafi TV, Wasafi FM pamoja na Zoom Extra. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize akiwa anaendelea kuwatangazia issues za Inda Club 2 ambayo itafanyika Mwanza kama pamoja na Shinyanga, mtu mzima Diamond Platnumz, King Sioze, Chibudi, Chibudenga this time around ameweza kutangaza pre-party ambayo itafanyika maeneo ya Element. Kupitia katika ukurasa wa Diamond ameposti hiyo pre-party poster ambayo inaonyesha kwamba itafanyika Element, na akaandika hivi: "My beautiful people, we link up and pop bottles at Element tonight. It's about road to Mewasha na Tigo Dar es Salaam, January 13th of 2021 at Uhuru Stadium." Akawa ametag Wasafi FM, akawa ametag Wasafi TV, akawa ametag Wasafi Media, akawa ametag Tigo Tanzania, halafu ametag Pepsi Tanzania. Hicho ndio kitu ambacho ameweza kukiposti mtu mzima Diamond Platnumz, King Sioze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasib Abdul, lakini this time around atakuwa akiitwa Nasibu Nyange. Sasa kikubwa baada ya mtu mzima Diamond kuwa ameposti hivyo, mtu mmoja ambaye anafahamika kama It's John Opton 3 kama moja za fire, lakini Tanzanite Drillers kasema tumewasha, akawa amemtag Diamond Platnumz. Kariakoo kwanza katag Kariakoo kwanza, kasema sisi tunahusika na uuzaji. Ile ni tangazo sitaweza kulisoma. Asanova Respect TZ katag Diamond Platnumz, afa akasema Simba, kaweka emoji za fire. Lakini huyu mwingine kaweka emoji ya love. Likadomomo TZ kasema lazima tukichafue, huku akiwa ameweka emoji ya fire, akasema waite waite. Rubo 27 kaweka emoji fulani hivi, alafu Kevin Jackson kaweka emoji ya love na Udakubomba kaweka emoji ya love. Hivyo ndio vitu ambavyo vimebahatika kutokea katika Instagram ya mtu mzima Diamond Platnumz, King Sio Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ambayo this time around ina zaidi ya followers milioni 7. Bana, mimi nategemea na maoni yako, utaweza kunidropishia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza kuumiza kinoma noma. Kumbuka kama wewe ni mgeni utaona maandishi hapo chini ni mekundu, utayabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo zina bang bang kinoma noma hapa town. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access. Ukishabonyeza maandishi ni mekundu yatabadilika rangi, yatakuwa red. Hiyo itakwambia kwamba tayari ushakuwa mwanafamilia. Shout out kwa watu wote ambao wamekuwa mkitoa support, maoni yenu tumekuwa tukiyasoma, comment tofauti tofauti tumekuwa tukizilike na kuweza kuzijibu. Boom shakalaka.